Drama ensued in a Karen area Friday as Matatu operators down tools protesting invasion of tuk tuk taxis that they claim have taken over their jobs. The Matatu operators claim the tuk-tuks were carrying more passengers than they have been licensed, making them miss opportunities to ferry passengers. They claim their cry on traffic department in Karen has fallen on deaf ears and now claim they are being protected by highly placed individuals.
Mimi nimekuwa kwa nyumba, nimeitwa gari yangu imepata imepigwa kwa mshimo, na mimi siko kwa hiyo nini.
Sikiza wewe, sikiza uambiwe hapa hapa hakuna kutoa kifua.
Wameongeza viti huko ndani ya tuk tuk, inafaa kubeba watu tatu, hata insurance inasema watu tatu. Na pia hii kitu ni taxi, lakini kwa kazi yao hawafanyi hiyo. Wameongeza viti zingine, hata dereva anakaa katikati ya abiria.
Gari yangu iko na PSV, iko na nini, na niongeze ID. Tuko na barua. Hawa watu wa tuk tuk wakuje hapa watuonyeshe wamekubaliwa na nani kubeba abiria.
Now I have authorized the traffic officers hapa wachukue tuk tuk zote zile ziko within Karen, ziwe detained at Karen Police Station, zifanyiwe inspection, ziangaliwe kama zina insurance na makosa ingine yote, na kama madereva pia wana leseni.
Now let's have a look at the news roundup, where those drama after a KDF unit topped the burial ceremony of a woman on a disputed 10,000.